Ebana, kumbe hii ndiyo tabia ya Hamisa Mobetto, ndo maana hatujawahi kumuona akimplease Diamond Platnumz ama kujibebisha kwa namna yoyote ile kutokana na haya yote ambayo yametokea. Unafahamu kuna wanawake wengine wakishajua kwamba mzazi mwenzangu ndiye ambaye ananiweka mjini, ama pengine ana kipato kupita kuliko mimi, ama pengine na ukiachana tu na kwamba namhudumia mtoto nami ninapata chochote chakula, yani kuna ile namna fulani hivi kwamba hata kama nikosee vipi bado nitaendelea eba na kujibebisha ama kujifanya kwamba sijakasirika, kwa sababu najua nikikasirika ama nikionyesha hali ya kumaindi kutokana na kile ambacho amekifanya, basi msaada utaishia hapo ama sitopata tena sapoti kutoka kwake, alafu mimi maisha yangu pengine namtegemea yeye ama ni vipi. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ni kama amedhihirisha kwamba yeye si mwanamke wa aina hiyo, na ndio maana hata Diamond amekuwa akimfanyia vituko, lakini hakuna siku ambayo amekubaliana na yale yote. Yani kwamba ni mtu ambaye anaonyesha kabisa kwamba ni anene akimove on amemove on, hata kama yuko na mwanaume mwenye mali kiasi gani hawezi tena akarudi nyuma. Of course wote tumepata kushuhudia matukio kadha wa kadha ambayo anakumbana nayo Hamisa Mobetto juu ya mtoto wake Dylan. Mwisho ni juzi kati tu hapa ilivyokuwa hapo birthday ya Naseeb Junior pamoja na Diamond Platnumz. Wengi sana waliibua tena mjadala ama walizungumzia tena ile story kwamba kuna namna fulani hivi familia ubaguzi wamemchangamkia kweli Naseeb Junior. Hakuna yoyote yule kutoka familia Diamond Platnumz, si Esma, si Mama Dangote, si Uncle Shamte ambaye hakumposti Naseeb Junior. Hapo ndo ujue na hao wote walimkaushia Dylan. Kwa ni kitu ambacho hata Hamisa Mobetto kwa upande wake ni kwamba kilikuwa kimemuumiza kweli kweli, lakini baadaye akaja akatujibu kupitia kwenye Insta story yake akasema, kwenye Instagram page yake akasema yeye ni mtu wa sawa, kwa sababu end of the day si ni sawa tu, kwa yake kote anakubaliana nayo, lakini leo hii amekuja kutuambia kitu kingine zaidi. Of course hili unaweza ukawa umeshawahi kulisikia katika pitapita zako huko, huenda ikawa ni video ya muda mrefu kidogo, lakini ina ujumbe ndani yake, na bila shaka hapa alikuwa anaizungumzia hii familia ya Diamond Platnumz ama Diamond Platnumz, vituko ambavyo amekuwa akimfanyia yeye Hamisa Mobetto ama amekuwa akimfanyia mtoto wake. Na ndio maana kuna kipindi watu wengi sana walikuwa wanamwambia Tanasha Donna, wewe utakula jeuri yako, kwa sababu ni jeuri, ni kiburi, unajifanya kwamba unaweza kulea mtoto wako hata kama una pesa kiasi gani, hebu mpatie nafasi mwanaume. Wengi sana walikuwa wanamwambia Tanasha Donna hivyo, kwa walikuwa wanamuona kama yeye ana kiburi na jeuri. Leo hii hiyo hiyo jeuri kumbe anayo Hamisa Mobetto. Pengine ndio maana hiko kitu kimesababisha Diamond Platnumz asirudi huku, ama pengine anataka kujirudi kuja kumhudumia mtoto, au kuna jeuri ama kiburi fulani hivi ambacho Hamisa Mobetto amekifanya ndio kinasababisha. Unajua wanaume wengi hawawezagi kuongea na hawapendi kuongea. Wewe mwanamke ukipanda basi naona shuka na nyamaza kimya, ukijishusha mimi ndo nitakuja. Lakini kuja hapo kukubembeleza kukufanya nini, wengine hawanaga hilo, na ndio huyu Diamond Platnumz. Nafahamu kipindi kile hata Diamond Platnumz alivyoacha kumhudumia Zari, si kwamba aliacha tu moja kwa moja. Kuna vitu ambavyo vilitokea mwanamke akapanda juu. Kwa Harmonize ikabidi kumradhi. Kwa Diamond Platnumz ilimbidi atulie kwanza mpaka pressure yake ishuke, huyo mwanamke ndo nitarudi. Unakumbuka siku ile alichokifanya Zari? Yes, aliblock familia, akafanya hiki, akafanya hiki, lakini mwisho wa siku akaona hapa hapana, ngoja tu niongee. Na ndipo Diamond Platnumz akaenda DM akamfuata akamwambia, umerudi. Kwa hiyo kuanzia pale tukaona namna ambavyo amerudi. Na hata kwa Tanasha Donna, bila shaka Tanasha Donna alijishusha ama kuna namna fulani hivi alifanya, ndio maana Diamond Platnumz akaenda kuplay part yake kama baba. Yaani mtu kama Diamond Platnumz ukaniambia kwamba anafanya makusudi kuacha kumhudumia mtoto, kuna namna fulani anaona mzazi kuna vitu, kuna mabega anapandisha ama kauli zetu zinatofautiana, anajifanya yeye ndio yeye, ngoja nimwache kwanza ale kwanza ya juani alafu baadaye nitarudi. Lakini Hamisa Mobetto hapa yeye ameweka kama kitu fulani hivi cha ujeuri. Kwenye hii post ambayo inaonekana hapa video, Hamisa Mobetto ni TikTok of course anaiga. Kuna huyu mwanamke ambaye anasema kwamba alitaka niwe mwanamke wa aina gani? Alitaka niwe mwanamke wa aina gani? Ina maana alitaka nifanyie madudu alafu mimi nimwambie wala baba mimi si mwanamke wa hivyo. Yaani kwamba alitaka nifanyie madudu yake alafu mimi nimwambie wala baba. Yaani kwamba vyote unachonifanyia mimi kwako ni kiplease. Yaani kwamba nione kwamba wala haujanikosea.
Eti kisa tu wewe una pesa na wewe ndio mtu ambaye unanilipia mimi kodi ya nyumba. Unafahamu Hamisa Mobetto kuna mjengo ule ambao anakaa wanaishi ni wanalipiwa kodi na Diamond Platnumz kwa sababu tuna mtoto wako, utafanya nini? Yes, ndo kitu ambacho kinaendelea, na bila shaka hata huko alipo Tanasha Donna kuna namna fulani hivi Diamond Platnumz anawajibika hata kulipia pango. Naambiwa analipa kwa mwaka ni mamilioni ya pesa kule kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye yani hayupo hivyo kabisa. Yaani kwamba unanifanyia madudu alafu mi nimwambie wala baba, yani nimdekedekee, umeniumiza alafu bado bana onekane, yani nijionyeshe kwamba hujaniumiza ama sijaumia. Yani anakuambia yeye sio mwanamke wa aina hiyo. Hata katika hili ambalo limetokea kwamba umhudumie mtoto usimhudumie, usidhani kwamba mimi nitakuja magotini pako bana kuja kukwambia baba 1 2 3, yani sahau kuhusiana na hiko kitu. Huyo ni Hamisa Mobetto jamani, anajeuri tena anajeuri haswa, lakini sio jeuri ukizingatia kwa upande mwingine kiuhalisia, ama kuna ukweli ndani yake. Yes, kwa maana kwamba kila siku wewe unajua kabisa kwamba mwanaume huyo yuko hivi na ndiye mkosa pengine. Kile kitendo cha wewe kila siku kwenda pale magotini ni kwamba kama ni unauonyesha udhaifu fulani hivi. Kwa ukitaka, wengine wanasema ukitaka kumuonyesha mwanamke kwamba wewe si mlizi mlizi, mwanaume amini, basi akiondoka wewe nyanyuka, kunguta mavumbi yako, chapa mwendo. Yeye mwenyewe kule alipo atajionea aibu, ataona jamani, kumbe hata kama sipo mambo yanaenda, ngoja basi na mimi nijirudi. Kwa kuna wengine huwa wanaishi hivyo, lakini wengine wanasema mwanaume huwa hanuniwi. Yes, hanuniwi. Hata kama akikukosea kwa kuwa ndo anakuweka mjini, basi wewe mbebishe bebishe tu, nenda kalie chumbani, akirudi wewe usimuonyeshe machozi, onyeshe ile hali ya kucheka. Hata kama amekosea mwambie tu baba hujakosea. Sasa yeye anakuambia Hamisa Mobetto hayuko hivyo, yani yeye si mwanamke wa aina hiyo. Ina maana alitaka umfanyie madudu alafu umwambie mimi, umwambie kwamba hapana baba, wala baba sio hivyo, hujakosea. Yani iko hivyo. Na ndio maana siku ile Hamisa Mobetto alimjibu Baba Levo akamwambia hizo hela anazipeleka kwa nani ama anazileta kwa nani? Yaani kwa maana ya kwamba si kwamba amepani, kila anamuelezea uhalisia kwamba huyo ndugu yenu mimi kwangu haleti kitu, na kitakachotokea huko baadaye tusilaumiane. Yaani huyu mtoto akiwakataa wanafamilia wote wa hiyo familia kwa sababu hajawahi kuhusishwa nao kwa chochote kile. Kwa ni kama tayari Hamisa Mobetto ameshaanza kumtengenezea mazingira mtoto wake, hata kama siku ikija akasema kwamba mimi simjui baba, basi Hamisa Mobetto atamsapoti mtoto na sio kumuelewesha kwamba hautakiwi kulipiza baya kwa baya. Kwa yani tu, yani ngoja tu tuombe uzima, lakini kwa kuwa bado mtoto ni mdogo na miaka 6, pengine huko baadaye Diamond Platnumz anaweza akajirudi, labda kama Hamisa Mobetto aendelee kuweka mgomo kutokana na haya ambayo yameendelea kutokea. Anyway, je, na wewe mwanaume wako anayekuweka mjini pengine anamhudumia mtoto, analipa pango nini, akikuudhi huwa unavunga, huonyeshi ile hali ya kuudhiwa ili mradi tu asikasirike akaondoka na yeye? Yaani kwamba unavunga azifu hakuna kitu kilichotokea, maumivu unaugulia ndani kwa ndani, ama nawe unaondoka bana, yani kwamba si mtu wa kuplease hata kama ndio sponsor. Hebu achilia comment yako hapa, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.